Kwanza niseme tu na hakika mimi na viongozi na wanachama wengine wote na wapenda haki wote ambao tumekuwepo mahakamani leo tunasikitishwa na namna ambavyo swala hili limeshughulikiwa. Sipendi kuingilia uhuru wa mahakama, sipendi kuingilia mienendo ya kimahakama, lakini mimi kama raia, kama kiongozi, nafikiri vyombo vyetu vinavyostahili kutoa haki kwa wananchi navyo vina wajibu wa kujiangalia vizuri. Mahakimu, majaji, mawakili wa serikali, askari wenyewe ni binadamu. Haina maana kwamba wao hawawezi kufanya makosa. Wao ni binadamu kama binadamu wengine wote.
Wakili anawakilisha maslahi ya mteja. Kimsingi wakili ni taa ya mteja anayetembea kwenye giza ndani ya mahakama. Kwa hiyo wakili, ukiona huoni nuru au utaratibu zinazokwenda ndani ya mahakama ni taratibu ambazo wewe huna uweledi nazo kiasi ya kuweza kumwakilisha mteja wako kikamilifu, wajibu wako ni kujitoa ili mteja atafute wakili mwingine, kwa sababu kinachotakiwa ni uwakilishi kamilifu wa kulinda haki zake. Kwa hiyo unapoona kuna ukomo wa wewe kutekeleza kazi yako kwa ufanisi, njia pekee iliyopo kama wakili ni kuacha na kumshauri mteja atafute mtu mwingine, na ndilo tulilofanya, kwamba sisi tumeshindwa na tumejisikia kwamba hatuwezi kumwakilisha kikamilifu na tukalinda interest za mteja wetu kama zinavyohitajika. Kwa hiyo tukaitaarifu mahakama ili impe fursa mteja wetu aweze kutafuta mawakili wengine.